Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na simulizi yetu inayokwenda kwa jina la D.I.GP Melissa, ikiwa ni sehemu ya 11. Bila kusahau ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Ramadhan. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inapatikana kwa njia ya sauti katika channel zetu za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Mitandao yote ya kijamii tunajulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Kusoma ama kusikiliza simulizi kuna faida moja tu ambayo ni hii hapa. Unapata kuelimika na kuburudika. Tuendelee tulipoishia. Tulikuwa na maswali mengi sana kichwani. Niko hapa kwa ajili ya kujibu maswali hayo ambayo unajiuliza wewe mpenzi msikilizaji. Manswiti arudi chumbani kwake na kusikia maji yakimwagika bafuni. Aliweka chakula alichokuja nacho mezani na kuketi akimsubiria Rebecca atoke bafuni. Alianza kuhisi mapigo yake ya moyo yanaenda mbio kila tone ya maji ilipokuwa likidondoka bafuni. Aliinuka na kuanza kujinyosha. Alianza kurukaruka pale ndani na kukimbia kimbia. Alielekea dirishani na kufungua dirisha vizuri. Na vitu vyote hivyo alifanya dakika 2 tu hadi akakosa cha kufanya tena. Oh, siwezi mimi, alijiambia, kisha akavua nguo zake na kubaki na boxer tu, then akaelekea bafuni. Rebecca, aliita na kuzama ndani. Alikutana na maji akiwa anamwagika tu, lakini hapakuwa na mtu. Kwani umechelewa sasa? Alisikia sauti ikimuuliza nyuma ya mlango. Kaone haka, kumbe ulinitegea eh? Mimi nataka hivyo hivyo kama wewe. Njoo nikupe na wewe unipe. Wote walicheka kwa pamoja na Manswiti alimuinua mikono juu kisha akaanza kumvua gauni. Manswiti naam. Au basi ndo nini hivyo? Mama na Penina unadhani watakuwa na shida gani? Niliwaza kama ingekuwa ni ugonjwa wako basi wangekuficha wewe, lakini lazima wangenishirikisha. Nadhani kuna watu anawa blackmail na kuhitaji fedha, ila sijaelewa sasa anatumia nini ili kuzipata hizo pesa. Wakati unanirudisha pale nyumbani nilimuona Sabato na Penina. Ehe. Nilisikia maongezi yao lakini sikuelewa vizuri. Pia alikuwa milioni 30 na linamuhusu Melissa. Linamuhusu Melissa? Ndiyo, nilipouliza alisema kwamba ni fedha anazotakiwa kulipwa Melissa. Aliguna kidogo Manswiti kisha akaingia ndani ya jokofu la kuogea na kumpa Rebecca mkono aliyekaa naye. Nawaza hivi, kama ingelikuwa ni fedha za malipo za Melissa, basi Sabato hii lisingeweza kumuhusu. Au ni mtu ambaye anamjua muuaji wa Melissa. Mtu gani sasa? Na yule mwandishi wa habari asiyejulikana ameuawa. Manswiti, najua ni wewe, ila ni sawa tu, alistahili hilo. Kwa hiyo kama ni muuaji wa Melissa, hapana. Labda huenda kuna kitu alishawahi kukifanya Melissa na kuna mtu ana ushahidi, kwa hiyo anajaribu kumtishia mama yako kwamba atakuweka public. Hivyo yatakiwa ampe pesa kumfanya atake tena na tena na tena, hata acha hiyo tabia yake. Manswiti, mimi sijamuua huyo mwandishi hata. Alicheka Manswiti kidogo kisha akamshika mkono wake. Hey bracelet, siku unaenda kumuua ilikuwa mkononi mwako na ilionekana. Manswiti alimvua na kuiweka pembeni. Nitaifresh tukitoka hapa. Lakini Rebecca, stop. Mimi sio mtoto. Alafu ili swala la uchunguzi sijalianza jana wala juzi. Mpaka serikali inaniamini na kunipa kazi kubwa kubwa na ngumu kama hizi, basi tambua mimi sio mtu mdogo. Manswiti, mimi sijaua yeyote kweli, kama ni bracelet si zinafanana. Manswiti alibaki akimtizama tu. Sijaua, alikazia tena Rebecca. Manswiti, Manswiti bado hakumjibu. Okay, sawa, nakubali. Okay, sawa, nakubali nimemuua. Hata makamu wa rais pia nimemuua mimi. Najua kwamba hata huyo umemuua. Alafu kamsingizia Beti kwa nini? Ana kelele ndo maana. Alicheka tu Manswiti. Sana ulivyo na kidogo ukampigia simu na kukata. Na hakuna hata moja ulipokelewa. Na ulipiga pale pale kweli Rebeka? Mimi najua wewe bonge la jambazi, kumbe kama mwizi tu. Alicheka Rebeka na kujibu, nilikosa namna ya kufanya mpenzi. Wakati akiendelea kuzungumzwa, nyuma tu ya sinki lile kwa chini kulikuwa na kinasa sauti kilichotengwa na Manswiti. Na maongezi yale yalisikika vizuri sana, kwani alizima bomba la juu la maji ya kuogea na kumuingiza ndani ya jokofu la kuogea. Tukirudi upande wa Mrs. Kikoti, alikuwa na mazungumzo yake, akawa anamuuliza Penina, umeshaweza kumfahamu huyu mtu ni nani? Kiukweli mama, mimi sina utaalamu wa mambo hayo. Naomba huyo mtu ayekutafuta kata simu yako na umwambie hahusiki na chochote kumhusu Melissa, atafute familia yake. Lakini nahofia kama Sabato, naomba ufanye hivyo. Alikata simu yake Mrs. Kikoti na Sabato aligeuka na kumtazama bibi yake. Amesemaje? Huyu anataka pesa akinitafuta nimwambie sihusiki na chochote kuhusu Melissa, atafute ndugu zake. Sawa, fanya hivyo. Lakini madam, huoni kwamba itakuwa hatari zaidi? Nilishughulika na Mr. Kikoti mwenyewe na mpaka hata familia yake imeshindwa kunitambua. Itakuwa vitoto vyake vya 2000, hebu fanya venye wanataka. KY? Ndio madam. Ushaandaa nilivyokuambia uandae? Ndio madam. Okay, vizuri. Sabato hakuelewa ni vitu gani hivyo vilivyoweza kuandaliwa. Tukirudi upande wa Rebeka, Rebeka alilala fofofo baada ya kupokea shughuli nzito kutoka kwa Manswiti. Manswiti alirudi bafuni na kutoa kile kifaa cha kurekodia kisha akaweka na ile bracelet kwenye kimfuko cheupe. Alienda akasogeza kioo kilichopo bafuni na nyuma yake palikuwa na safe. Aliingiza namba ya siri, ilipofunguka aliweka vitu vile alivyokuwa amevishika mkononi na kutoa picha ya mama yake. Mama, subiri kidogo tu. Tayari nakaribia kisasi changu. Nitaifanya hii familia ilipe kwa ilichoweza kukutendea. Manswiti alikumbuka tukio la mama yake kudondoka kutoka gorofani hadi chini. Mama! Mama! Aliita na mama yake alifumbua macho yake kisha akawa anasema, S P Kikoti. Alifariki papo hapo na Manswiti alipoelekea macho yake juu ya gorofa alimuona baba yake. Hivyo alijua baba yake ndiye atakuwa amemuona aliyehusika na mauaji ya mama yake, kwani anamtambua vyema baba yake hawezi kuua. Kwa jina la SP Kikoti lilivyotajwa, fikra zake zikajua ndiye ambaye amemuulia mama yake. Hivyo alibeba kisasi kizito sana juu ya baba yake aliyegoma kumtaja muuaji. Na familia ya Kikoti akiamini ndio muuaji wa mama yake. Alitoka na kurudi chumbani akimtazama Rebeka kisha akacheka tu kidharau na kulala pembeni yake huku akiwa amempa mgongo. Palipambazuka asubuhi na Manswiti aliamshwa na harufu nzuri iliyopaka chumba kizima. Alifungua macho yake na kukutana na kauso maridhawa asubuhi hiyo. Za asubuhi, alisalimiwa na sauti nyororo kisha akapokelewa na busu la kwenye paji la uso. Salama, alijibu Manswiti huku akifurahia maamkizi yale ya asubuhi. Chai tayari kipenzi changu. Amka nikakuogeshe alafu nije nikunyweshe chai. Manswiti alitoa shuka lote na kusimama haraka haraka kisha akakimbilia bafuni mwenyewe. Alikuta mazingira tofauti sana na ambayo ameyazoea, haswa harufu ndio iliyozidi kumchanganya.
Aliogeshwa vyema kisha akarudishwa mezani nako havikuwa vya kawaida. Baada ya hapo alipelekwa kitandani na kuanza kufanywa massage ya mguu. Alizidi kuguguma na kulalamika kwa raha alizokuwa akizisikia. Ila sasa Rebecca alimkata jicho ambalo si la kawaida. Kwani alipoamka asubuhi tu alifuata kamera yake iliyotegeshwa jana usiku bafuni. Aliona kila Manswiti alichoweza kukifanya. Alienda kwenye sefu yake na kuingiza namba za siri, kisha akatoa ile tepu na kuweka kamera iliyomrekodi, alafu akachukua na ile bracelet yake. Alifunga vizuri na kuweka vitu vile vile kwenye pochi yake. Hii kapo imenoga wenzangu, au mnasemaje? Mnasemaje kuhusu hii kapo? Haya, tuendelee. Ila usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika page zetu za Simulizi Club. Wewe mwafamuzi. Rebecca, hivi hapa hotelini wameruhusu kupika ndani? Achana nalo hilo. Okay, inabidi utafute apartment tupange. Au unasemaje? Ni kweli, naona ni vizuri pia, ila kwa wakati mwingine nahitaji kurudi nyumbani. Kuna kitu hakiko sawa kule. Oho, kuhusu ile maongezi ya milioni 30? Ndiyo. Kwa kuwa Sabato anajua, ngoja tufanye hivi. Aliinuka na kuvuta laptop yake kisha akaiwasha. Alikliki sehemu moja tunazitokea kamera kama zinazoonyesha maeneo tofauti tofauti nyumbani kwao. Aligusa video moja na ilikuwa chumba cha Sabato. We, ndani kwangu umeweka kamera? Alicheka tu na kuendelea kukagua kamera nyingine. Aliona chumba cha mama yake ndani kukiwa na mtu. Nani kaingia chumbani kwangu? Alivuta kamera karibu akiwa amepanic na alimuona madam, bibi yake na Sabato ambaye alipenda kuitwa jina hilo la madam. Madam, huyu anafanya nini chumbani kwa mama yangu? Aliinuka na hizo hizo, na Rebecca alisogeza laptop na kuitizama ni sura ya nani iliyoweza kumchafua roho Manswiti. We Manswiti. Aligeuka na kumuita Manswiti, alibamiza mlango na kutoka mbio. Rebecca naye alibeba pochi yake kisha akaunga na hizo hizo akimfuata Manswiti. Manswiti, shida nini? Aliuliza hivyo baada ya kuzama ndani ya gari. Manswiti aliondoa gari haraka haraka akielekea uelekeo wa nyumbani kwao. Mbona wananichanganya tu mimi hata sielewi unajua. Tukirudi upande wa nyumbani kwa Mrs. Kikoti, Penina na mama yake wakiwa wanasubiri simu hiyo ya mtu anahitaji milioni 30, tena wakimngojea kwa hamu kweli. Hebu mpigie bwana. Penina alipopiga tena majibu alikuwa namba haipatikani. Yaani huyu akijichanganya tu ameisha. KY, kila kitu tayari? Ndiyo madam. Haya, nenda nje. Kaningoja nakuja. KY arudisha mlango na kushusha pumzi yake kwani madam alikuwa anaongoza ndani tu alipomuita. Sasa alielekea kwenye begi lake lililokuwa kitandani na kutoa gauni moja safi na kulivaa. Alijitazama kwa nyuma, bado alikuwa analia na ungekutana naye wala usingejua ana umri wa zaidi ya miaka 50, kwani anaonekana kama ana miaka 30. Mlango ulifunguliwa na alizama ndani Manswiti aliyekwenda kumzomba wangu wangu na kumtoa ndani ya chumba kile, kisha akalirudia begi lake na kulitoa nje. Usithubutu, usithubutu kukanyagisha miguu yako michafu ndani ya chumba cha mama yangu. Alisema hilo Manswiti akimnyoshia kidole. We Manswiti, huna adabu eh? Unadhubutuje kumfanyia hivyo mna? Madam alinyoosha mkono akihitaji Sabato anyamaze. Na Sabato alifanya hivyo kabla hajamaliza kauli. We mtoto wa Sarafina, umenisahau eh? Mama yako hajawahi hata kuninyoshia kidole. Inakuwaje wewe unanishika na kunitoa ndani ya hiko chumba? Huyu alikuwa Sarafina, sio mimi Manswiti. Kama yeye alikuruhusu mdharau na kumuumiza na kufanya kila utakalo, alikuwa yeye, sio mimi. Na kama alikuruhusu mdharau akiwa hai, ni yeye. Basi mimi sihitaji mtu wa kumdharau mama yangu kwa namna yeyote ile, madam. Na mdharau mama yako? Kwani mama yako ana heshima gani?
Kwa ninavyojua mimi, mama yako ni kahaba mzoefu tu. Changu doa aliyekithiri. Malaya wa bei rahisi. Ni mshirikina wa hatari. Binti yangu aliishi na Bariki kwa miaka zaidi ya 5 mpaka akapata mtoto. Hajamwandikia hata kijiko. Lakini huyu mchawi alivyokuja hapa kusema tu ana mimba yako, alipewa kila kitu. Hadi mto tulikuwa tukiulalia. Una Manswiti alitaka kumjibu ila alipokelewa na Rebeka. Tatizo nyota, shoga yangu. Binti yako hakuwa na nyota. Rebeka alisogea mbele. Na we ni nani? Mimi waweza kuniita kahaba mzoefu, changu ndoa na kisiri, malaya wa bei rahisi na mshirikina hatari. Rebeka aliyarudia maneno ya madam. Huyu mwenda wazimu ni nani? Aliuliza kwa kufoka madam. Official, call me Mrs. Manswiti Bariki au Mother House. Eh? Alishangaa madam na kumtizama Sabato sababu habari hizo yeye hana. Madam, nilitaka nikutambulishe kwa mke mtarajiwa Manswiti, ila naona ameshajitambulisha mwenyewe. Anaitwa Rebeka. Hello. Hey. Hapo madam alitoa jicho kweli kweli na kumtizama Sabato akitaka athibitishiwe hilo ndo Rebeka huyo aliye na taarifa zake. Sabato alitikisa kichwa ishara ya ndio. Madam alirudisha macho yake kwa Rebeka. Ala, kwa hiyo ni wewe? Ndo mimi. Ala, ehe. Sawa, tutaonana vizuri. Sawa kikongwe. Nini? Usijali, tutasikilizana tu vizuri. Madam alitoka pale na alielekea katika chumba ambacho alikuwa akiishi awali. Sabato alibeba begi la bibi yake na kumfuata nyuma. Rebeka aliita Mr. Bariki. Hebu kaa mbali na haya yasije kukugharimu. Ndiyo baba. Bariki alimtizama Manswiti aliondoka na kuwaacha. Bye baba. Haya, kuwa mwangalifu asikuendeshe wewe na maasira yake. Okay. Rebeka alifika nje na hakumuona Manswiti kwenye gari. Kaenda wapi naye huyu? Siku nzima bana. Ni kufuatana fuatana tu. Ah. Manswiti! Manswiti! Alizidi kuita na alikumbuka kuna siku alipelekwa kwenye kaburi. Au atakuwa kaenda kwenye kaburi la mama yake. Ghafla alizibwa na kitambaa puani, kisha akazamishwa ndani ya gari na alikuwa Manswiti. Manswiti aliondoka na Rebeka na kumpeleka hotelini. Alitoa pingu na kumfungia kwenye tendegu la kitanda, alafu yeye akaondoka zake. Umejua anapoenda? Ndio bosi, niko nyuma yao. Nipe location. Abi alitoa location kwa namna anavyofuatilia nyuma Penina na mama yake. Nakuja, hakikisha wapotezi. Usijali kapteni. Manswiti alikata simu na kufuata location iliyoingia kwenye simu yake. Lakini madam, ulisema milioni 30 mwanzo, ila sio kwa sasa. Huyu kichaa wao amenidhalilisha sana. Sasa na mimi nitamdhalilisha dada yake baada ya kuchukua hela. Ngoja uone. KY, ndio madam. Ondoa gari. KY aliondoa gari na Sabato alishika kichwa chake kwani picha zile aliweza kuziedit. Alimuomba mwanamke mmoja apige picha na walikuwa picnic tu ya kawaida. Alihofia kama mwanamke yule ataziona huenda akamkumbuka. Huyu kizee anataka kwenda kufanya nini hizo picha? Penina na mama yake walifika eneo husika waliweza kuagizwa wafike. Madam alishafika kitambo tu na KY. Aliwapigia simu. Hello, weka hizo pesa kwenye mailbox hapo upande wa kushoto. Vipi kuhusu hizo picha? We weka hapo, alafu subiri maelekezo mengine. Madam alikata simu. Na Penina alishuka kwenye gari akapeleka begi lenye pesa na kurudi kuketi. Walikaa kwa dakika 5 na paligongwa na mtoto mdogo kwenye kioo cha gari. Watu walishtuka na Mrs. Kikoti alishusha kioo cha gari akitaka kumpatia pesa kwani alionekana kama ombaomba. Alipewa flash na yule mtoto aliondoka zake.
Ndo wao. Mrs. Kikoti hataka kufungua mlango. Ilikuja gari likapaki karibu na kumfanya ashindwe kufungua mlango. Penina naye alifungua mlango na kutoka, ila alikoswakoswa na pikipiki. Angalia unakwenda wewe. Ala. Sorry, sorry. Aliomba hivyo Penina. Penina aliangaza macho mbele na hakumuona mtu tena, wala hakuona yule mtoto. Alirudi tu ndani ya gari na kumkuta mama yake. Akaichomeka flash kwenye PC. Wakati huo nao Abi alishuka kwenye gari na kumfuata yule mtoto. Aliona akatupa kitu ndani ya gari la kina Penina. Manswiti alifika naye akasimamisha gari lake na kutazama kinachoendelea pale. Tukirudi upande wa Rebeka, Rebeka aliamka na kukuta amefungwa pingu kitandani. Huyu fala Manswiti huyu. Alivuta na kuweza kufanya chochote. Alikumbuka na kibanio kichwani na alipojigusa tayari Manswiti alishatoa siku nyingi tu. Alikumbuka simu ya mezani hukaaga na upande wa pili na alipogeuka haikuwepo hapo. Yukoje huyu lakini? Alichekea baada ya kukumbuka na simu yake mfukoni, ila nayo haikuwepo. Alipofungwa alitizama kama anaweza kuitoa kwa juu, nalo aliona kabisa haliwezekani. Ah, hiyo inaitwa relax. Moja bila. Walitizama flash ile na kitu gani ndani, na walishangaa baada ya kukutana na video ya Rebeka akiwa chumbani na mwanaume tofauti na Manswiti. Oh, Mungu wangu, nini tena hii? Penina alimtizama kwa makini na kumuuliza mama yake. Mama, huyu Rebeka eh? Ndiyo. Tumekwisha, alijibu Penina. Nadhani atahitaji fedha zaidi. Kwa hiyo tuondoke au tusubiri kuona nani atafuata pesa? Haitasaidia hii. Hebu tuende nyumbani. Penina na mama yake waliondoka wakiwa wamenywea kweli kweli. Na ndio ulikuwa muda sahihi wa KY kuzifuata zile pesa. Aliwakonyeza jamaa wawili waliopita eneo lile na kuanza kusukumana. Alicheka kidogo Manswiti na alitambua hao ndo wanaopaswa kuchukua zile fedha. Hivyo alishuka kwenye gari ya wafuate. Akiwa amewakaribia alitokea polisi watatu na kurusha mabomu ya machozi. Hali hii ilisababisha moshi na kufanya Manswiti ashindwe kuona chochote kile, kwani hakujiandaa kwa hilo. Nini kitaendelea mpenzi msikilizaji? Endelea kuwa nami hapa hapa Simulizi Club. Naamini utaelimika na utaburudika.